Hello guys, it's your girl Doriska. Welcome to Doriska Show. In case you're new here, make sure you hit the subscribe button and like the video, share, comment down below. Na kabla sijaendelea guys, I want to say a big thank to my all fans, my subscribers, my viewers. Wale wote wamekuwa wakinisupport manze, ninasema ni asanti. Najua sahii tuko road to 2K, najua tutafika. So leo nataka, nimepata by the way na demu mwingine hapa. Nataka tufanye lot test. Ameniambia kuna venye anashuku boy wake, anataka kujua kama yeye ndiye anapendwa ama wako wawili. Yeah. Wacha kwanza atuambie anaitwa aje kabla tuendelee. Mambo?
Poa sana.
Unaitwa aje?
Naitwa Kasheri.
Unaitwa Kasheri?
Yes.
Yeah.
Watu niita hivyo because of body size.
Aha.
Niko kadogo kiasi.
So mbona umeamua kuniita? Mbona umeamua tufanye hii kitu?
Kusema tu ukweli mimi nimekuwa nikishuku boy wangu, unaona? Kuna venye anafanya vitu zingine hadi naona yenyewe huyu ni kunihanya ananihanya. So hiyo story hainibambi. Sasa nataka kujua leo kama ananipenda ama hanipendi, unaona?
Na kama ukipata kama hakupendi nini utachukulia aje? Yaani ukipata sio wewe uko kwa maisha yake peke yako, utaichukulia aje?
Kitu ya kwanza nita feel down sana juu nikiimagine venye nampenda, mambo zenye nimefanya juu yake, unaona? Kitu ya pili mimi ni mtu wa hasira, naweza sikia hadi nimemwangusha vibaya, unaona? Naweza mpasha kiasi.
Hakuna kitu ingine huwezi, yani huwezi sikia. Unajua mapenzi siku hizi tunayoogopa. Kwanza unakuanga na shida ya nini? Uko na shida ya mwili? Kama unaweza faint nini hivyo? Uko na shida yote?
Sina shida yote ya mwili, kufaint pia ni ngumu eh. Mimi niko strong kiasi.
Huwezi faint ukisikia sio wewe.
Hata nikisikia si mimi siwezi faint juu wenyewe kuna zile red flags zenye amekuwa akioneshana, unaona? So zimekuwa zikinipea alert, unaona?
Oh. Zikikuonyesha.
So from day one ndio nistukanga jo, unaona? Mpaka unafikiria point unaweza lia, nikalia hiyo kitu ikaanza kunitoka, unaona? So ikafika point nikaona wacha nifanye tu uchunguzi peke yangu nijue, ndio nikuwe sasa comfortable, nijue ngenyewe ni mimi ama si mimi. Naweza tupa opportunity ingine jo juu ya mtu kama huyu labda hanipendi.
So wacha tumjaribu, kuna namba yake.
Niko na namba yake.
Wacha tutampigia simu tumuulize maswali 1 2, tujue kama Kasheri ako peke yake ama wako wawili. Yeah.
Ndio hii.
Hebu nisome. Ah. Kasa.
Hello.
Halo?
Hello.
Halo?
Yes.
Halo, mambo?
Hello.
Unanisikia?
Ah.
Oh, Dan, mambo?
Nani? Ah?
Mambo Dan.
Hello.
Halo sasa?
Hello.
Halo, mambo?
Hello, unanisikia?
Nakusikia, mambo?
Hello.
Halo sasa?
Hello.
Mambo? Kwani mi nakusikia, wewe ndio unisikii.
Unanisikia?
Halo? Hmm? Halo?
Hello.
Unanisikia?
Eh, nakusikia.
Oh, unaongea, mi naitwa Doriska.
Ah.
Na
Doriska kutoka wapi?
sasa nitakwambia natoka wapi. Wacha kwanza nikwambie kenye nataka kukwambia, nitakwambia nimetoka wapi.
Ah, sawa, hebu niambie.
So mi naitwa Doriska.
Aha.
Kuna show mi hufanya ya loyalty test, sijui kama umeisikia.
Aha. Eh.
Umeisikia?
Eh, nimesikia.
So mi hufanya hiyo show nafanyia wapenzi wawili wenye wanapendana, but so nimepatana na demu mwingine hapa.
Eh? Aha. Aha.
Demu mwingine hapa mrembo sana, akaniambia eti ni demu yako.
Ah, anaitwa nani?
Si ungoje kwanza, akaniambia anakupenda.
Aha.
Na angetaka muende mbali mkiwa pamoja. Halo?
Eh, nakusikia.
So alikuwa anataka tu kukuashua kama ni yeye tu ako kwa maisha yako ama wako wawili. Yeah.
Ah.
So alikuwa tu anataka tu mtaje kitu tulikuwa tunataka, alikuwa tu utuambie anaitwa aje ndio tujue kama ni yeye tuko naye hapa.
Ah, ni kwanza umpatie simu nijue ni nani.
Wewe tuambie kwanza, ukishamtaja nitampea simu ongee na yeye.
Ah, yeah. Ni ngumu. Hebu mpatie anaitwa nani? Hebu mwambie ashike simu kwanza.
Kwani uko na mademu wangapi Dani? Si umtaje tu, si umtaje mwenye unajua unampenda na mwenye unajua ako kwa maisha yako.
Eh. Na huyo anakaa aje mwenye ako hapo?
Mbona kwani
Hebu
ati anakaa aje?
hawezi shika simu hivi niongee naye kwanza ndo nikwambie.
Wewe umtaje kwanza nimpe simu. Tuko tu na yeye, hata anakusikia, nimekuweka loudspeaker.
Ah,
Wanaitwa aje kwanza tuambie ndio nimpe simu muongee naye.
wangu.
Wako. Ndiye amenipea namba yako na akaniambia unaitwa Dan.
Na huwezi mpatia simu?
Ai, siwezi. We mtaje, kwani unaogopa ama wako wengi?
Sawa, hebu mpatie. Ama amekataa?
Sio yeye anakataa, we ndio umtaje ndio sasa tumpe simu. Anataka tu umtaje kwanza.
Oh, anaitwa Purity.
Ati anaitwa?
Purity.
Hey.
Ati anaitwa Purity?
Hey.
Eh.
Unajua unaitwa Purity?
Purity, Purity.
Hapana. Yaani uko hadi na Purity.
Unajua Kasheri?
Ah, anaitwa Purity.
Hey.
Unajua Kasheri?
Eh?
Unajua Kasheri?
Ah.
Eh?
Kasheri nani sasa?
Eh?
Kasheri ni nani sasa?
Ati Kasheri ni nani?
Yaani tena umeniruka. Tumeshukua na wewe hizo time zote, sasa tena unasema unijui, si ndio? Uko na Purity kwa simu niona Vero, nikarudi niko na hadi Grace, eh? Sasa unijui, si ndio?
Hapana, si hivyo.
Eh. Hakuna kitu nitakusikiza.
Sasa Kasheri ni nani?
Usiniambie chochote, nimejua ukweli saa hii. Yaani hata hizo promises zote umekuwa ukiniambia, vitu zote nimekuwa nikikufanyia.
Ah.
Eh? Yaani mimi nimekuwa nikusupport.
Bana, si hivyo sasa ndio umeleta story mingi.
Hakuna kitu nakusikiza. Nimejua tu ukweli. Fanya hivi kitu nitatoka tu hapo hivi kama nimeenda visit.
Na mbona
Hapana, hakuna kitu nakusikiza.
na si ungeniambia kwanza ni wewe, sasa ulikuwa unaniambia niseme nani?
Hata labda hadi umeniambukiza maugonjwa, unaona? Mimi nimekuwa nikikutrust. Wewe tu vitu zenye umekuwa ukifanya hadi nafanya nashangaa. Unaenda hadi na simu kwa bafu nikaa ndio sabuni. Mimi hiyo story sitaki.
Ai.
Natoka hapa hivi kama nimeenda visit. Juu labda hadi umenipatia maugonjwa huku nje.
Hapana, si hivyo.
Simu nione Vero, nione Grace. Sasa umetaja Purity. Kwa hivyo unatambua Purity, si ndio? Na sheria nakuanga tu mtu hapa hivi, si ndio?
Hapana, unajua ni kwa nini? Sikia nikwambie.
Ni upepo, si ndio?
Hapana, sikia nikwambie.
Unijui, utajua ujui mwanaume. Ile kitu nitakufanyia haki ni venye uko haki utanijua.
Sisikie kwanza.
Hakuna kitu utaniambia.
Hapana, sikia nikwambie. Unaona sasa Purity?
Usinisikize saa hii. Hakuna tunaweza ongea, so far so bad.
Sikia nikwambie. Sikia kwanza nikwambie basi.
Sisikizi.
Ebu ona Dan.
Kwa demu wangu wa kitambo.
Dan.
Yeah.
Nani Purity ni nani kwanza?
Si alikuwanga tu demu wangu wa kitambo kitambo, sasa ndio maana nikasema huyo.
Sasa mbona kama alikuanga wa kitambo mbona umemtaja?
Jina imeconfuse nikamtaja kwanza.
Eh? Halo?
Eh?
Ati ndio maana umemtaja kwanza?
Hello?
Ati ndio maana umemtaja kwanza ama?
Ah. Sasa huyo akuangi wangu sasa.
Haya haya sasa wako sasa mwenye unapenda ni nani? Kasheri ama Purity?
Ni Kasheri.
Na sasa si umesema Purity ndio demu yako. Na amesema hadi ameona wengi kwa simu, amekuwa akiona red flag.
Hapana, si wa Purity, ni wa kitambo huyo, si wa saa hii. Sasa ndio zina
Kitambo gani?
Umesikia ni wa kitambo?
Ni wa kitambo lakini bado unamkumbuka.
Confuse na jina nikapata.
Mimi mnataka kurudiana naye, si ndio? Unamkumbuka bado, si ndio?
Ama maybe hata wako na yeye.
Eh?
Ama mko naye hadi saa hii?
Ati nini?
Eh, unamkumbuka kwa nini?
Sikusikii unasema aje?
Eh, usinisikie hadi. Nasema unamkumbuka kwa nini?
Ndio ndio imekuja tu kwa akili. Ndio umeniuliza hivyo.
Na jina imekuja tu kwa akili. Eh, mbona huwezi fikiria jina yangu? Mimi nikilala hivi niote siwezi naweza fikiria jina ingine wewe.
Si hivyo Kasheri, nimekuambia aje? Si nimekuambia jina ndio imekuja.
Yaani mapenzi yangu imepotelea tu hivyo bure, si ndio?
Hapana.
Ile mambo zote tumekuwa nikifanya, yaani mimi ndio nimekuwa nikisupport nikifanya everything na kuvumilia juu hata pesa unanga.
Si Hivyo si hadi nakutumianga uonangi.
Nai. Hizo kidogo ndio unajichocha nazo. Kitu hakuna.
Nakusalinga hata eh?
Kwa hivyo umekuwa na Vero, Purity, Grace na Purity ndo wa kitambo.
Bana saa wengine wametoka hapo hapo.
Ushaisikia nikikutajia mtu wa kitambo?
Kuna Grace wametoka wapi sasa?
Ah, wewe utaniambia chochote. Utanipata mwanaume utojujui.
Si nimekuambia Purity alitoka kitambo.
Na kugoja tu hivi tusikutane na wewe. Nitakuitia mbogi jo ikuchape vizuri sana. Mimi utanipeleka hivyo.
Hapana, isikuwe story mingi, si nimekuambia.
Ai, mimi sasa unafanya nitoke hapa hivi niende VCT. Hiyo ni story gani unataka kunifanyia hivyo? Unataka tena nifike huko nipatwe na heart attack, si ndio?
Isikuwe story mingi sasa nimekuambia vile kumekuwa jina hilo ni jina kitambo sasa nimeconfuse.
Ah. Hata hakuna kitu tunaongea na wewe, ninyamazie tu, nyamaza tu.
Halo Dan.
Kasheri?
Dan. Dan.
Hello?
Halo. Halo, unanisikia?
Hello? Hello?
Halo, unanisikia?
Ah, nakusikia.
Oh, ndio nakwambia nani, Kasheria amejam sana.
Ah.
Amejamu hata hataki kunini. Yaani umemwati break na venye alikuwa amesema.
Atakasirika kwa nini ako ama hebu mwambie nipigie, nitampigia tukiwa hivi.
Ah, amesema atakupigia mkiwa wawili.
Usijisumbue. Usijisumbue. Juu hizo simu zako leo sishiki. Na hata usishinde ukikuja tu tuongee. Hakuna kitu tunaongea. Imeisha hivyo. Songa na huyo tu Purity, sawa? Eh.
Hapana, si hivyo. Nitakuja nitakupigia tuongee, sawa.
Na hata sitaki kuongea na wewe. Wacha tu ninyamazie tu.
Dan, amesema hataki kuongea na wewe tena, wacha ni hang up hii simu.
Ah.
Saa kama utampigia muongee. Juu amesema hata anashuku unaweza kumemwambukiza ugonjwa.
Ati unasema?
Si ndio hiyo?
Mimi hata sikusikii lakini nitampigia tuongee tusome maneno.
Ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Ah, asante.
Haya. So, ona sasa nikuulize, hata sikukuuliza. Huu chali mmedate naye for how long?
Imagine chali tumekaa naye almost one year na tunaenda kumaliza 1 year and a half.
Na ndiye ako na nini?
Eh.
Ako na hizo nini vitu?
Hizo madhara zote, promises zenye haziko, nilimpenda, nikamuunderstand, yani nikaelewa hata situation yake venye yako, unaona? Nika understand huwa hapati do mob, unaona? Na nikamkubali tu hivyo, unaona? But yeye ananidharau hapa saa hii. Atanitafuta. Atanitafuta.
Sasa unaonelea aje? Sasa unataka kuenda VCT uconfirm ama nini?
VCT lazima tukanyange. Hata ni vile saa hii najua hii kidhaa. Nikienda tu hivi nijipate tu niko tu sawa. Kitu ya kwanza naambia Saja asante, lakini huyo mwanaume atajua jui. Yaani sasa ananitaja Purity. Kidogo kidogo kwa simu niona Vero. Eh? Juzi anaenda hadi na simu kwa bafu. Kwani simu ndio sabuni?
Mnaishi pamoja?
Sometimes unaenda kwa mtu wako unatembea unashangaa mtu anaendaje na simu kwa bafu. Unaenda tena unasikia, "Hey, Grace, you know what? I cannot sleep because of." Hizo ni vitu gani?
Pia mi nimefeel vibaya guys. Nimeona venye kumeenda Kasheria yani mi sijui.
Kukasirika.
Ati huo ni demu yake wa kitambo. Guys, machalia hapa nje, acheni kupea watu stress manze. Acheni kupea mademu stress na mademu ache kupea machali stress. So guys, nitamaliza hii video hapa. Yeah, to meet next time.